Tunapokumbuka mahali ambapo ulitutoa ukatuleta katika ufalme wako, twalihimidi jina lako takatifu. Ni asanti maana ulikubali kumtoa mwanao afe msalabani ili sisi tuoshwe kwa damu ya kondoo. Na ndio sababu asubuhi ya leo twaleta mioyo yetu na mafikira yetu kwako, tukijua vyema ya kwamba umetukusanyisha kwa sababu ya kusudi lako. Tunakuomba Bwana ukaweza kunena na mioyo na mawazo yetu. Na kusifu kwa sababu imekupendeza nisimame mbele ya watu wako siku hii ya leo. Takasa kinywa changu Bwana na hata ulimi wangu, hata mawazo yangu Bwana ukaweza kutamalaki, ili yale yote ambayo nitanena ya kuletea utukufu Bwana na ya baraka kwa wana wako. Twaitishe Roho wako Mtakatifu, ye mwalimu wetu na msaidizi wetu. Asanti sana kwa sababu hukutuacha kama watoto yatima, ili akaweza kuwa msaada kwetu. Na ni kwa Yesu Kristu tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yu mwema na kila wakati, na hivyo ndivyo ilivyo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametupa ya kutukusanya kwenye hekalu lake ili tukaweza kumsifu, tukaweza kumtukuza na hata kunena yale ambayo ametutendea na pia kumuomba kwa sababu ya mahitaji yetu. Siku hii ya leo na asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana juu ya maisha yangu. Amekuwa msaada wa karibu mno, na ninamuomba ya kwamba katika maisha yangu na katika safari yangu ya imani akawa Mungu wangu wa kunitia nguvu kila uchayo ili niweze kumtumai hadi mwisho. Mwathani agocwo. Nĩ ngenetio nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yake na ona wa kũhe rũtha rwa kũrũgama mbere yanyu nĩgetha hote kwaria kiugo kĩa Ngai ndeithĩtio nĩ Roho wake. Neno ambalo litatuongoza siku ya leo litatoka katika kitabu cha Wahibrania mlango wa 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. And we want to talk about faith. So this morning the Lord would want us to think about faith. And tunapojiuliza imani ni nini, dictionary inasema ya kwamba imani ni kuamini kitu ambacho hakionekani ama mtu ambaye haonekani. Na ningetaka tu tusome katika kitabu cha Wahibrania 11 tuone vile ambavyo neno la Mungu linasema imani ni nini. Na Biblia inasema kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana kutoka vitu visivyoonekana. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyokuwa bora kuliko yake Kaini. Kwa imani yake alikubaliwa na Mungu kwa kuwa mwadilifu. Mungu mwenyewe alizikubali sadaka zake. Kwa imani yake, ingawa alikufa, bado ananena. Kwa imani Henoki alichukuliwa na Mungu asipate kufa. Hakuonekana tena kwa sababu Mungu alikuwa amemchukua. Maandiko yasema kwamba kabla ya kuchukuliwa kwake yeye alikuwa amempendeza Mungu. Basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwatunza wale wanaomtafuta. Praise the Lord. Verse 6 says, and without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he is and that he diligently rewards. This version says, must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Na version nyingine, must believe that he diligently rewards those who seek him. Praise the Lord. Na ninapofikiria maneno ya imani kuhusu maisha yetu, Edeni, na nafasi yao ya kuona Mungu macho kwa macho ama ya mwanadamu kuona Mungu macho kwa macho ikafika mwisho. Kwa hivyo wale ambao walifuatia iliwabidi waamini ya kwamba sauti hiyo ambayo wanaisikia ni ya Mungu, ya kwamba dhabihu ambayo wanaitoa wanaitoa kwa Mungu ambaye anaishi. Na ninapofikiria juu yao najiambia ya kwamba mimi niko angalau, kwa sababu ninao mfano ya hao watu ambao walitembea kwa imani, ambao walimwamini Mungu. Na hata wakati huu ambapo tunaishi nyakati za neema nyingi, mimi ni afadhali kwa sababu nishajua ya kwamba Yesu alikuja akakufa msalabani, akasulubiwa kwa sababu yangu, na nitaishi naye milele nikiendelea kuamini. Bwana asifiwe. Na tunakumbushwa juu ya hao watu wa kale na ule mfano ambao umekuwa ukinimzungumzia sana ni mfano wa Noa. Kwa sababu Mungu alipoona ya kwamba dhambi zimekiri katika maisha ya wanadamu, na akakasirika na akasema, nitaumaliza huu ulimwengu ambao mimi nilijiumba kwa mikono yangu ili nipate kizazi ambacho ni kipya, ili nipate watu ambao wananiogopa na ambao watanenda katika njia zangu. Lakini tunapoongea juu ya imani, kuamini vitu visivyoonekana, kuamini Mungu ambaye hatumuoni, lakini kuwa na uhakika ya kwamba tumekuja kwake na yeye ni mwaminifu, hata yale ambayo tunatumainia atayakamilisha. Bwana asifiwe. Mungu akamuita Noa na akamwambia, umepata kibali mbele ya macho yangu, na akampa maagizo, akamwambia, nataka ujenge si hekalu, asanteni, nataka ujenge safina. Na akapatiwa maelezo kimo na urefu na hata upana. Na ninapojiuliza hivi, na ninapofika hapo najiuliza, na kama ingekuwa wakati wa sasa, mimi ambaye ninamwamini Mungu kama vile ambavyo Noa alimwamini Mungu, kweli naweza fanya vile ambavyo Noa alifanya pasipo kugeuza kitu hata kidogo? Kumbuka ni kwa imani. Bwana asifiwe. Na kwa imani Noa akaketi chini na akayasikiza maagizo ya Mungu, na akachukua vyombo ambavyo alihitaji kujenga the ark, na akajenga the ark. Kumbuka ya kwamba neno ambalo tu alikuwa nalo ni neno la Mungu, ya kwamba itanyesha baada ya muda fulani, ya kwamba nitawaangamiza watu wote, lakini nataka kukuokoa wewe. It was by faith that Noah built the ark. Bwana asifiwe. Na Noa akawa mwaminifu mbele ya macho ya Mungu na akajenga the ark, na vile ambavyo Mungu alimwagiza. Na linalo nipatia nguvu sana ni kuona ya kwamba hata Mungu mwenyewe aliwaleta wanyama kwa Noa. Noa haikumbidi aende msituni kuwatafuta wanyama, lakini kwa neema zake Mungu akawaleta wale wanyama. Kama vile ambavyo nasi tunamwamini katika maisha yetu, kama vile nasi Bwana tunamtumainia katika mambo kadha wa kadha katika maisha yetu. Na wanyama wakaja na wakaingia katika hekalu. Na baada ya muda fulani ambao Mungu alikuwa amesema mvua ilinyesha, lakini nataka ukumbuke ya kwamba ni kwa imani that Noah believed that God would do what he had said he would do. Praise the Lord. And he obeyed God without wavering. And he did as the Lord had commanded him to do. Na kitabu hiki cha Wahebrania mlango wa 11 inajulikana kama the Hall of Fame or the Hall of Faith, kwa sababu hao watu wa kale wameorodheshwa. Hata Abrahamu ambaye aliamini Mungu, hata ingawa mwili wake ulikuwa karibu kufa, lakini akaamini ya kwamba those who seek him. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapofika hapo najitia moyo ya kwamba yule Mungu ambaye ninamtegemea ni Mungu mwaminifu, ya kwamba yule Mungu ambaye amenena atatimiza, ya kwamba Mungu ambaye ninayemuomba anasikia maombi yangu. Sio kusikia tu, lakini pia anajibu maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo najua tumeenenda katika maisha yetu ya imani, na ninajua ya kwamba wewe hauko mahali ambapo ulianzia, kwa sababu Mungu ametubarikia na miaka. Lakini siku hii ya leo ningetaka tujiulize kuhusu imani yetu. I was encouraged to realize ya kwamba ingawa nyumba ya Noa iliokolewa yote, hakuna mahali ambapo tunaambiwa ya kwamba naye mke wa Noa alikuwa na imani kama ya Noa, ya kwamba watoto wa Noa walikuwa na imani kama ya Noa. Lakini kwa sababu ya Noa kuwa na imani, kwa sababu ya yeye kumwamini Mungu pasipo kugeuka, pasipo kugairi, Mungu aliokoa hadi kizao cha Noa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mimi ninapoamini Mungu, ninaposhikilia imani, ninapongojea Mungu atimize yale ambayo ameniahidi, sio juu ya maisha yangu tu, lakini pia ni juu ya maisha ya kizazi changu, ni juu ya maisha ya kanisa lake, ni juu ya hata taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. And I'm reminded about the faith of the few who still remain to wait and trust upon the Lord. Na wakati Mungu alipoanena na Ibrahimu kuhusu Sodoma na Gomora, na Ibrahimu akamuuliza, tafadhali wacha ninene na wewe, pakiwa pana watu fulani ambao wanaamini wewe kwa sababu ya huo mji, utaliokoa huo mji? Na wakaenenda, Ibrahimu akienda chini, akienda chini, hadi ikatimia wakati ambapo Bwana Mungu akasema, hata kama ni watu wawili ambao watapatikana katika huo mji wa Sodoma na Gomora ambao wananililia, kwa sababu yao nitauokoa huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapofika hapo ninajiuliza, Mwathani ko tangĩkĩnyongerera wĩtĩkio, Ngai ko tangĩkĩndeithia ndiririkane atĩ ndiragwĩtĩkia tu nĩ ũndũ wa muoyo wakwa guo mwene, no nĩ ndĩragwĩtĩkia nĩ ũndũ wa nginya itũũra, nĩ ndĩragwĩtĩkia nĩ ũndũ wa nginya mũciĩ wakwa. Nyongerera wĩtĩkio nĩ ũndũ wa tha ciaku. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tu tujihimize siku hii ya leo ya kwamba yeyote ambaye anamjia Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na kwamba yeye anawazawadi. Lazima aamini kwamba Mungu yupo na kwamba huwatunza wale wanaomtafuta. Sijui umemtafuta Mungu juu ya nini siku hii ya leo. Sijui imani yako imetikiswa na nini siku hii ya leo. Na ninapoongea juu ya kutikiswa kwa imani, najikumbusha ya kwamba mara kwa mara imani yetu itatikiswa. Ukifikiria juu ya Noa, mzee mzima mzima ambaye anasema kutanyesha mvua na hata dalili hakuna, na anajenga hekalu na anawaambia watu gharika inakuja, na wengi walimcheka na wakamuuliza, nani amekuambia? Nani anajua kama hiyo mvua inakuja? Na wakamcheka. Lakini kwa sababu ya imani ambayo Noa alikuwa nayo ndani ya Mungu aliyemuita, hakugairi kamwe. Sijui wewe, wakati gharika inapokuja na wakati mafikira yako yanapokuambia ya kwamba sidhani hivyo ambavyo unaamini Naje na moyo wako na hata mafikira yako. Lakini kumbuka neno la Mungu linatuambia ya kwamba mtu yeyote ambaye anakuja kwake lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Must believe that he exists. Bwana Yesu asifiwe. Believing in a God who exists though we cannot see him. And that is the essence of our faith. Believing that the promises that he has promised, they will come to pass. He will come to fulfill them, no matter the challenges that we are facing. Na ninajikumbusha juu ya kitabu cha Timotheo wa pili mlango, Timotheo wa pili, 2 Timothy chapter 1 and verse 12. Timotheo akanena akasema, "For this reason I also suffer things. Nevertheless, I'm not ashamed. For I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep that what I've committed unto him until that day." Ya kwamba ndiyo nitakutana na mambo, lakini najua yule ambaye ninayemwamini, na ninajua ya kwamba yeye anaweza kulitunza zile ambavyo nimekabidhi kwake hadi siku ya mwisho. Sijui ni nini hiyo ambayo umekabidhi kwa Mungu. Sijui unamtumainia Mungu kwa jambo gani katika maisha yako, lakini nataka kukukumbusha ya kwamba Mungu yupo na kile ambacho umetunza ama umeliweka katika mikono yake, yeye ni mwaminifu hadi siku ya mwisho. Na tuombe. We thank you and we bless your name, our King and our Savior. Your word has come forth and we want to take it into our hearts, O God. That in this walk of faith you shall strengthen us day by day. That no matter the doubts that we may face in the course of our faith, we shall continue to believe that you exist and that you diligently reward those who seek you. We pray that you may be found among us them that are seeking you with our whole heart. That you may be found among us them that are waiting on you without wavering. We pray that you may fill us with the fruit of patience to wait on you, to trust in you, and to continue calling upon your name. May your spirit follow your word to see that it accomplish the purposes for which you had sent it today in our lives. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Mungu awabariki.
Let us appreciate the servant of God. Asante sana. And now, Almighty, may the peace of God, which passes all understanding, keep your hearts and mind, and in his knowledge and love of God and of his Son, Jesus Christ our Lord. And the blessing of God Almighty, the Father, the Son, the Holy Spirit, be among you and remain with you always. Asanteni, tumefika mwisho ya ibada yetu siku ya leo. Appreciation song. Appreciation song.
Taimba wimbo ambao unasema niongoze Bwana Mungu.